Leo ningependa kuelezea kundi la tano hadi kundi la tisa la watu wenye vipaji ili kukamilisha safari yetu ya kutambua makundi tisa ya watu wenye vipaji. Kabla ya kuingia sehemu ya pili ya darasa letu hili, naomba niyataje kwa haraka makundi manne ambayo nishaelezea kwa undani katika sehemu ya kwanza. Kundi la kwanza ni linguistic talented people. Kundi la pili ni musical talented people. Kundi la tatu ni bodily kinetic talented people na kundi la nne ni spatial talented people. Tukiingia moja kwa moja katika darasa letu la leo, ninaanza na kundi la tano ambalo linaitwa interpersonal talented people. Watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kujenga mahusiano na watu. Watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kujenga marafiki na kuwasaidia watu wengine. Vilevile watu wa kundi hili wanakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kuhimili masihara, yaani mzaha, hata ukimtania bado atakuwa yuko vizuri, hakasiriki. Kwa kiasi kikubwa watu wa kundi hili wanakuwa ni wanadiplomasia, wanasiasa, walimu pamoja na wafanyabiashara. Moja ya watu mashuhuri ambao wapo katika kundi hili ni rais mstaafu wa serikali ya awamu ya nne ya Tanzania, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kujenga mahusiano ya watu ndani na nje ya Tanzania. Kundi la sita ni interpersonal talented people. Watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kutambua malengo yao na kubuni mbinu mbalimbali za kuweza kuyafikia hayo malengo yao. Wanakuwa ni watu ambao hawakati tamaa kizembe. Vile vile ni watu wa kuanzisha mambo mapya ambayo hata watu wengine hawayazanii hata kidogo. Vile vile watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua fursa, wa kuchukua changamoto na kuzibadilisha kuwa fursa. Kwa kiasi kikubwa watu wa kundi hili wanakuwa ni wajasiriamali, wavumbuzi, wafanyabiashara pamoja na wanasaikolojia. Moja ya watu mashuhuri ambao wapo katika kundi hili ni Thomas Alva Edison, ambaye ni mvumbuzi wa balbu ya umeme ambayo inatufanya leo duniani tuone mwanga. Aliweza kupambana na changamoto za kujaribu mara kwa mara mpaka akaibua hii balbu ambayo tunaitumia hivi leo na kuifanya dunia kuwa ina mwanga. Kundi la saba ni logical talented people. Watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hesabu na kuzitumia hizo hesabu kutatua changamoto mbalimbali ambazo watu wanakabiliana nazo katika dunia yetu. Vile vile watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya utafiti na majaribio mbalimbali. Hali kadhalika watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza vitu mbalimbali na kutengeneza vitu mbalimbali, kubuni vile vile, na hali kadhalika wanaweza kubomoa kitu wakaunda kitu kingine. Watu mashuhuri ambao wapo katika kundi hili ni Mark Zuckerberg, mwanzilishi wa kampuni ya Facebook, pamoja na mchumi Profesa Ibrahim Haruna Lipumba. Ikumbuke kuwa watu ambao wanafanya kazi katika kundi hili ni wachumi kama nilivyomtaja Profesa Haruna Ibrahim Lipumba, pamoja na wabunifu wa mambo mbalimbali, wanasayansi pamoja na wahandisi. Kundi la nane ni natural talented people. Watu wa kundi hili Wanakuwa na uwezo mkubwa wa kustawisha mimea. Wanakuwa na uwezo mkubwa wa kufanya utafiti na uhusiano kati ya mimea na wanyama, uhusiano kati ya mazingira na wanyama vile vile. Watu wa eneo hili wanapenda kufuga. Watu ambao wanafanya kazi katika eneo hili ni wakulima, wahandisi, wakulima, wataalamu wa miamba na madini, wataalamu wa hali ya hewa pamoja na walimu. Watu mashuhuri ambao wapo katika kundi hili, naomba nimtaje mtu mmoja tu ambaye ni George Washington Carver. Huyu ni mbobezi katika sayansi ya kilimo na amesababisha kuleta mapinduzi makubwa ya kilimo kule nchini Marekani, na akapata sifa kubwa kabisa na kukubalika katika jamii za watu weupe, ingawa yeye ni mtu mweusi. Kundi la tisa na la mwisho ni Existential Talented People. Watu wa kundi hili wanakuwa na uwezo mkubwa wa kutambua masuala ya imani, kutambua asili ya mwanadamu, asili ya dunia, nani kaumba dunia, nani kamuumba mwanadamu, na mwanadamu kaja duniani kwa lengo gani, na baada ya kuondoka hapa duniani atafikia wapi? Kwa wanajiuliza maswali mengi. Kwa kiasi kikubwa watu kama hawa wanakuwa ni watu ambao mara nyingi ni wanafalsafa, wanazuoni katika mambo ya dini, matabibu kupitia usomaji wa vitabu, kwa sababu kuna watu wengine wanatibu kupitia Biblia na wengine wanatibu kupitia Qur'an. Moja ya watu mashuhuri ambao wapo katika kundi hili ni Desmond Mpilo Tutu, mhubiri kule Afrika ya Kusini enzi za uhai wake. Alifanya kazi mzuri ambayo ilisababisha kupewa tuzo ya Nobel kutokana na kumpongeza katika harakati zake za kupigania haki ya mtu mweusi dhidi ya wakoloni ambao walikuwa wanaendesha ubaguzi wa rangi nchini Afrika ya Kusini. Kwa kumalizia, niseme kwamba mtu anaweza akawa na kipaji zaidi ya kimoja. Kwa hiyo anaweza akaingia katika kundi hili au akaingia katika kundi zaidi ya moja katika makundi haya tisa ambayo nishaelezea. Nikusihi ndugu mtazamaji wa Madiva TV, usikose kusubscribe, kutoa comment, kulike pamoja na kushare kwa wengine ili elimu hii iwafikie watu wengi. Asante sana kwa kunisikiliza.